Ndio servant PN Mackenzie. Nilikuwa mhubiri na nilikuwa mhubiri from 2003 mpaka 2019, let's say August. Hapo ndipo nilifunga ministry, na kilichofuatia mimi kufunga ministry, nimesikia tetesi za watu wengi, oh, serikali ilimfanya afunge ministry ama serikali ilimfungia. Lakini ukweli wangu ni ya kwamba serikali haikunifungia ministry wala haikunifungia TV station. Okay? Isipokuwa sauti ambayo niliisikia ya Yesu ikaniambia, kazi niliyokutuma kuhubiri the end time messages for 9 years imefika mwisho. TV, na ualert watazamaji wa TV ya kwamba by December hivi pia nayo ita shut down forever. Kwa hivyo nikafuata ile sauti iliyonena nami ya kwamba nimeambiwa nimemaliza ile kazi ya prophecy, unabii juu ya siku za mwisho. Kwa hivyo nikatii. Haikuwa rahisi kuaccept kama binadamu, lakini kwa sababu ni amri ya yule ambaye unatumikia, ikabidi nitii na nikafuata na nikakubali kurudi mtu wa kawaida, kwa sababu nimeambiwa kazi yangu nimefanya nini, nimemaliza. So from there, from 2019, tuseme 2020 ndio nikaona ni vizuri wacha niingie tu kwa mambo ya ukulima, kwa sababu nimekuwa mtu wa kawaida. Nimekuwa tu raia wa kawaida. The law and faith, they will fight forever. Na hilo ni neno lilizungumzwa na nani? Na Paulo. Sasa utasema Mackenzie anapinga sheria. Unaona sasa? Lakini mtu wa imani na mtu wa sheria ni sawa na mtu yuko mwilini na mwingine yuko rohoni, na hizo zote zinapigana kila siku. Okay, nikaambia watu education is evil. Okay? Wakasema chukueni Mackenzie mweke gerezani. Nikachukuliwa kweli nikawekwa gerezani. Nikasavu ile gereza ile siku nilisavu. Nikatoka. But today I remind all people in the world, have they seen that prophecy that education is evil? Leo watoto wao wanafundishwa ushoga na usagaji, lesbianism and inaitwaje? Gayism kwa mashule. CBC ni nini? Comprehensive Sex Education. Hiyo ni nini? Hiyo ni utakatifu. Nikawaambia kwamba hii dunia, kwa sababu maovu yamepanda mpaka yamefika kiti cha enzi mbinguni, hii dunia, niliwaambia 2019 December, hii dunia itapigwa na itasambaratishwa na economy itakufa dunia mzima. Tuko wapi sasa? Imekufa ama haijakufa? Imekufa na inazidi kufa. Yeah. Kwa hivyo sasa kile ambacho naweza kusema ni ya kwamba wakati huo nikiongea nilipingwa, nilirushwa huku magerezani na kadhalika, but nilistand na neno moja ya kwamba time will tell, kwa sababu prophecy haifanyikagi tu na kesho kutwa. It needs time to be fulfilled, na imetokea. Niliwaambia Huduma Namba is the mark of the beast according to Revelation chapter 13 verse 16 to 18. Nilitangaza hii, nikachukuliwa 2019 baada ya kusema hivyo, Huduma Namba is the mark of the beast 666. Kukapigwa simu kutoka huko juu, ikasemekana Mackenzie awekwe gerezani, watu wajiandikishe Huduma Namba. Na nikawaambia hii imekuja and it is there to stay. Ruto alikuwa anaipinga Huduma Namba. Leo hii amekuja kugeuzia Wakenya Kiswahili, sasa anasema ni unique number. It is the same thing. Digital. Anasema digital number. The same thing. Ni kwamba Uhuru alikuwa ameipatia jina la Kiswahili la kikwetu. Akaita Huduma.
Namba nisha ya kwamba kuna mahali nimewagather, eh? Manake huwezi kuweka mtu fasting akiwa kwake, eh? Unless ukawakusanya, ukawaweka mahali, ukawaingiza fasting, na maybe hata ukawafungia ili wasiweze kuaccess chakula na maji. Lasa, niambie, kuna mahali labda wameenda wakaona kwamba kuna hapa mahali palikuwa locked watu, iko nyumba maybe ama waya fulani ama fence fulani ambao imepatikana kule, inaweza fungia watu ndani. That is my biggest question. Hiyo ndio swali naweza uliza. Ombi langu ni DCI ifanye thorough investigation. That is what I'm praying. Let this DCI do thorough investigation. Na kama watakuja kupata sina hatia, wasinifanye vile walinifanya. Nimeripoti end of last year, nimeclaim, nimeenda nikapeleka ripoti ya kwamba naharibiwa jina kwa social media na mtu mwingine yuko Nairobi akisema ya kwamba mimi naua watu nikiwazika. Nikachukua OB, nikaenda DCI, nikaripoti. Mimi wajua pasta watu wanatumia tu kwa sababu ya mazoea. Mtumishi kwa sababu ilizoeleka kwenye vinywa vya watu. Lakini mimi sasa ni Mr. Mackenzie. Na ningependa sana zaidi niitwe tu Mr. Mackenzie. Peke yake inanitosha.
Tulikaa hapo tukaanza maombi, huo mwaka wa pili tukaanza maombi, tulikuwa tunafunga tunashuka. Sasa ile kati ikaambiwa haya, muda unaisha saa hii, watoto wafanye nini? Watangulie. Sasa mimi kamuuliza mzee wangu, nikamwambia havitakuwa mimi si hawezekani. Saa hii mimi nichukue watoto wangu watangulie, mimi siwezi. Mimi siwezi kufanya nini? Siwezi kuchukua watoto wangu watangulie. Sasa mimi nikakaa hapo nikatulia. Sasa tukaendelea na hiyo maombi, lakini maombi yangu mimi nilikuwa nafunga na kushuka. Mzee wangu saa hii alifariki, hakuna mzee.